Kwanza kama Tanzania ni fursa kubwa kwa kuwa na mkutano mkubwa huo wa Afrika ambao unahusiana na masuala ya nishati, ambao kimsingi umekutanisha nchi nyingi, nchi zote za Afrika, lakini mathalani kwenye zaidi ya nchi 25 ambao walikuwa ni washiriki. Na huu mkutano ulikuwa ni mkutano ambao umekuja na ajenda ya nishati ya umeme, mathalani katika kuhakikisha kwamba tunakwenda kuwafikia wananchi almost watu milioni 300. Ndio maana inaitwa Mission 300, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakwenda kuwafikia watu milioni 300 kwenye ajenda ya matumizi ya nishati ya umeme. Na hii kwetu ni kama ni fursa kama Tanzania, kwa sababu mikutano kama hii, kama ambavyo umeitoa taswira na takwimu, imekuwa ikifanyika kwenye mataifa mengine, lakini sisi Tanzania ni mkutano wa kwanza. Hatujawahi kuwa na mikutano aina hii. Kwetu ni fursa kama Tanzania. Na hii pia ni kutokana na uimara wa Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye engo nzima ya masuala ya diplomasia. Na katika hilo, huu mkutano wa nishati ya umeme barani Afrika kimsingi una mafanikio makubwa sana kwetu sisi, kwa sababu katika eneo zima ukija kulitazamia, tumeshuhudia namna ambavyo ajenda nzima ya matumizi ya nishati ya umeme Afrika na kutokana na nchi nyingi Afrika. Moja ya kitu ambacho kiliweza kufanyika ni zaidi ya nchi 12 kwenye mataifa, kwenye nchi 12 Afrika zilifanya uzinduzi maalum wa mpango kazi wa kisera ya kuhakikisha kwamba namna gani tunakwenda kuzifikia hizo ajenda za matumizi ya nishati safi ya umeme kwa maana ya Afrika. Na Tanzania ilikuwa ni miongoni mwa nchi ambayo kimsingi naye pia ilizindua huo mpango kazi wa sera ya maendeleo ya nishati ya umeme Afrika. Na hapo tulikuja kumsikia Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan akijaribu kutoa takwimu za kutosha juu ya taifa letu la Tanzania tulipofikia kwenye matumizi ya nishati ya umeme. Na tumeshuhudia kwamba kama Tanzania swala la upatikanaji ama uzalishaji wa umeme kwetu si changamoto, kwa sababu mpaka sasa tuna uwezo wa kuzalisha megawati 3000, zaidi ya 3400, na kiasi cha umeme ambacho kinatumika kwa siku ni megawati 1888. Hapo ukija kuitazama kwa kina unaona sisi Tanzania kwenye matumizi ya nishati ya umeme tumepiga hatua kubwa sana kuliko mataifa mengine. Kwa hiyo Tanzania inaweza ikawa ni miongoni mwa nchi bora ambazo zina uhakika wa kuwa na umeme wa kutosha. Wapi palipo na changamoto? Palipo na changamoto ni Mheshimiwa Rais ameonyesha dira pia kwamba katika uzinduzi huo wa kisera kwamba matarajio yetu sisi ni kwamba mpaka tunapofikia 2030 at least tuwe na uwezo wa kupata tuwe na uwezo wa kuhakikisha kwamba nishati ya umeme, lakini pia uwezo upatikanaji wa nishati unapatikana zaidi ya 72% mpaka tunapofikia 2030. Hizo ni jitihada za Rais Daktari Samia Suluhu Hassan katika mpango kazi wake. Sasa kipi ambacho tumejifunza? Of course sisi kwenye upande wetu wa Tanzania, takwimu pia zilionyesha kwamba tayari tumekwisha vifikia zaidi ya vitongoji 32,000 ambavyo kimsingi tayari vina huduma ya umeme, tayari vimeshawekewa umeme wa kutosha. Lakini bado tuna matarajio at least bado kuna vitongoji almost pia 32 ambavyo pia tunatakiwa tuvifikie ili viweze kutimiza almost vitongoji zaidi ya 64,000. Sasa mafanikio yake ni yapi kama Tanzania kwenye huu mkutano? Moja, yako mafanikio ambayo tumeyapata kwenye tukio lenyewe, lakini yako mafanikio ambayo tumeyapata baada ya tukio, ambapo sasa ndo tunatarajia baada ya mkutano wenyewe kufanyika nini tunachokwenda kukipata kama Tanzania. Tukija kuangalia malengo ya mkutano wenyewe wa nishati, jambo la kwanza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alituangaza kwenye umuhimu ama faida za kuwa na mkutano utakwenda kutusaidia Afrika, lakini pia kama Tanzania. Moja, kwenda kuziimarisha familia zetu. Kuziimarisha familia katika namna gani? Tuna uhakika kwamba tukiwa tumevifikia zaidi ya vitongoji hivyo vilivyosalia, vyote vitongoji vikawa vimewekewa umeme wa kutosha, kwamba tukawa na umeme kwenye kila familia. Tafsiri yake ni kwamba hata swala la uzalishaji wa mapato ndani ya familia utaongezeka, swala la uchumi wa kifamilia utaongezeka, lakini pia wakati mwingine hata mapatano ya kifamilia utaongezeka, kwa sababu wakati mwingine pia changamoto ya kutokuwa na umeme kwenye familia huwa inakuwa ni shida. Lakini tukaenda mbali, nini kitafanyika pia? Tunakwenda kupunguza umaskini katika bara la Afrika, lakini pia na Tanzania tunakwenda kupunguza umaskini. Ninyi mnafahamu pato lolote la nchi yoyote duniani inategemeana na uwepo wa uzalishaji mali. Kwa hiyo tunategemeana kuwa na rasilimali ghafi kama viwanda ambavyo kimsingi ndio vinazalisha hivyo vitu. Maeneo mengi uzalishaji wa bidhaa mbalimbali unategemeana na uwepo wa umeme, unaona. Lakini tukija kuangaza hapo, faida nyingine ambayo tunakuja kuitazamia ni namna gani sasa Tanzania itakwenda kufanya masuala ya maendeleo yaliyokuwa endelevu. Hapo sasa ndio tunakuja kuangalia ukuzaji wa viwanda vyetu, kwa sababu viwanda lazima tuvikuze kwa asilimia namna yote ile. Lazima tupate wawekezaji kutoka nje waje Tanzania wawekeze, hizo zote ni faida. Lakini tukija kuangalia katika faida nyingine ambayo sisi imetusaidia sasa kwenye tukio lenyewe, nini tumekuja kufaidika kama Tanzania? Kitu cha kwanza tumefaidika kwenye maeneo zima ya tourist attraction. Tanzania tumefaidika kwenye engo nzima ya kukua kama sehemu ya kivutio cha utalii. Kivutio cha utalii, ninyi ni mashuhuda, kama nilivyosema, tumeshakutanisha nchi nyingi za Afrika, zaidi ya nchi 25 zilikuwepo hapa Afrika. Tafsiri yake ni nini? Watu wamekuja hapa, wengine walikuja baada ya siku, wamekuja, wamejishuhudia rasilimali zilizopo Tanzania, wamejionea nini Tanzania kipo, na hapa wameondoka na ujumbe kwamba Tanzania ni miongoni mwa nchi ambazo Mwenyezi Mungu amezijalia kuwa na rasilimali za kutosha ambazo zinavutia utalii. Tuna Ngorongoro, tuna Serengeti, tuna Mikumi, tuna maeneo mbalimbali. Hayo wamekuja kujionea Tanzania. Lakini kwenye maeneo ya utalii kuna kitu kinaitwa conference tourism. Conference tourism ni inamaanisha kwamba Tanzania ni miongoni mwa nchi ambayo imejaliwa pia kuwa na maeneo ya kufanyia ukumbi, kwa maana kwamba maeneo ya mikutano rasmi. Ndio maana kuna ukumbi wa Julius Nyerere Convention Center, ni ukumbi wa kimataifa. Wakuu wa nchi walipokuja wanakaa, wanazuru, wanaangalia, oh, it's a very fantastic area. Hiyo pia ni faida kubwa kwa Tanzania kwa sababu kile ni kitega uchumi cha nchi. Lakini pamoja na hayo, wale ambao ni investors wakubwa, kuna watu wana mahoteli makubwa pale maeneo ya Kariakoo na maeneo mengi ya nchi ya Tanzania. Wageni wetu walipokuja walifikia pale. Kwa hiyo hawa wafanyabiashara pia wameongeza mapato, mapato yameweza kuongezeka kwa maana ya wafanyabiashara ambao walikuwa ni investors wakubwa. Lakini pamoja na hayo, tumeona kwamba moja ya faida ambayo tunakwenda kuipata ni faida nyingine ni uzalishaji ama kuwepo kwa ajira za kutosha kwa vijana. Na hapa ndipo ambapo Mheshimiwa Rais ameona kwamba panafaa. Tunapokuwa na uhakika wa umeme, tafsiri yake ni kwamba tutapata wawekezaji wengi watakaotoka nje na wawekezaji wa ndani ambao kimsingi aidha wanaweza wakaja kuwekeza maeneo ya viwanda. Ukiwa na kiwanda tayari umeshatibu changamoto nzima ya upatikanaji wa ajira kwa vijana. Kwa hiyo vijana wanakwenda kupata fursa direct moja kwa moja. Faida nyingine ambayo kimsingi tumeweza kuipata kwenye huu mkutano wa nishati ya Afrika ni kwamba tulikuwa of course na watu wengi ambao wametusaidia. Fursa ambayo tumeweza kuipata ni kwamba kwa mfano sisi Tanzania of course tuna zaidi ya dola za Kimarekani bilioni na 13 ambazo kimsingi ndio tunatakiwa tuzikope ili at least tuzipate, ili at least tuweze kufikia hiyo hatima ya matumizi ya nishati ya umeme inapofikia 2030 zaidi ya 72%. Faida ambayo tumekwisha kuipata kama Tanzania, tayari tumekuwa ni wadau kupitia Memorandum of Understanding ambayo iliweza kusainiwa na benki zote mbili ya Afrika na dunia, ni kwamba kama Tanzania sisi tayari tuna uhakika wa kupata zile fedha. Hii ni diplomasia, kwa sababu huwezi ukapata kitu pasipokuwa na negotiations, ambayo kimsingi hii itakwenda kutibu changamoto ya matumizi ya nishati mbadala. Kwa maana sasa tunataka tuone Watanzania wakiondokana na matumizi ya kuni wakaenda kutumia nishati mbadala kama ni gesi, majiko ya gesi na kadhalika, ambayo ndio kimsingi ndio changamoto inayotuathiri sana sisi Watanzania. Tuondokane masuala ya mikaa, tuwaende tukawatue kina mama kuni kichwani ili tuende kuinufaisha Tanzania na mazingira kwa ujumla ambayo yanatokana na tabia ya nchi. Sasa hii ni fursa tosha ni fursa tosha ambayo wawekezaji wa ndani ambao kimsingi wanashughulika na masuala ya nishati wana uhakika wa kwenda kukopa pesa wakapata pesa. Na World Bank imeshasema, na pia na Benki ya Afrika pia na hao pia wameshasema. Kwa sisi, mimi nitoe rai tu kwa wawekezaji wale ambao kimsingi wanafanya masuala ya nishati, waende wakachukue zile pesa, waandike miradi, wakachukue zile pesa, wale investors wetu na wadau wetu kupitia IPP pia ambao kimsingi wao wanadili na masuala ya uwekezaji, wachukue pesa waje wawekeze ili tuweze kuisaidia serikali kwenye kutibu hii changamoto ya upatikanaji, changamoto ya nishati safi, kwa nchi yetu ya Tanzania, ili itakapofika 2030 tuweze kufikia hiyo hadhima ya 72% ya upatikanaji wa nishati mbadala hapa Tanzania. Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, mimi namuita ni kinara wa matumizi ya nishati safi Afrika, Kwa sababu hii ajenda yenyewe ya mkutano wa nishati Afrika umekutokana na yeye pia, namna alivyojenga hoja kwenye mikutano ya kitaifa, wakaona Tanzania sehemu ya kwenda ya kuja kufanyia huo mkutano. Kwa hiyo maono yake ni kuhakikisha kwamba Tanzania kwanza tunaondokana na matumizi ya nishati chafu, lakini pia na Afrika pia tunaondokana na matumizi ya nishati chafu. Ndio maana tukaja na mission 300. Mission 300 ambayo kimsingi tunadhani kwamba itakwenda kutibu changamoto ya tabia ya nchi, itakwenda pia kutibu changamoto ya upatikanaji wa nishati chafu. Kwa Mheshimiwa Rais ni kinara wa matumizi ya nishati safi. Moja ni rais ambaye ni rais ambaye anabeba maono ya Kiafrika, lakini anabeba maono ya Kitanzania. Ni mwanadiplomasia aliyekuwa makini, kwa sababu haya mambo ili yatokee lazima uwe na akili kubwa ya kuona ni namna gani unaweza ukawashawishi watu. Kwa hiyo namchukulia kama ni rais ambaye ni influencer, ambaye anajua namna ya kushawishi wadau, anajua namna ya kushawishi mataifa mengine yakaungana na hoja yake. Kwa hiyo ni mwana maendeleo pia. Lakini tukiachana wana maendeleo pia ni mzalendo wa sasa wa taifa lake, lakini pia na Afrika. Ni mtu ambaye ni mwana mageuzi pia wa kiuongozi, kwa sababu haya mambo ili yatokee lazima uwe ni mtu wa mageuzi. Tuone kwamba wewe uongozi wako unaendana na haiba gani. Kiukweli ni kwamba kama Watanzania watamkumbuka sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa sababu mpaka sasa tuna almost Watanzania wasiopungua milioni 60 na tafsiri yake ni nini? Ni kwamba kama Tanzania ni hipi, kama nilivyosema, ni hii matumizi ya wanakwenda milimani, wanachoma tu, kutumia mkaa. Sasa tumeona tuje na solution ya kuweza kuitatua hii changamoto. Ndio maana tuna maendeleo wanasema ni hatua. Tuna hatua za muda mfupi na hatua za muda mrefu. Tumeshatazamia hatua za muda mrefu. Hayo ni maono ya Rais Samia. Kuna haja ya kuendelea kuwepo kwa mikutano kama hii. Mimi nitoe rai. Kwanza niwashukuru sana Watanzania kwa namna ambavyo wamekuwa watulivu kwa muda na wakati wote pindi mkutano ulipokuwa ukiendelea. Na hii wameonesha ustahimilivu mkubwa wa zile fohala za Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, ambao eneo zima likiwa ni kuwataka Watanzania wawe wastahimilivu. Na ustahimilivu wao ambao wameuonesha, imeonesha dunia kwamba Tanzania ni kisima cha amani. Na katika kuwaonesha kwamba Tanzania ni kisima cha amani, tulikuwa tunashuhudia zaidi ya platform nyingi, media nyingi ambazo zilikuwa zinaonesha tukio ambalo lilikuwa linaendelea, zaidi ya media 25. Hii imeonesha kwamba Tanzania ni nchi ya amani. Kwa hiyo uvumilivu na ustahimilivu wa Watanzania kipindi cha mkutano ukiwa unaendelea pia ni kivutio kingine cha kuwavutia
Kuivutia dunia pindi wanapokuwa na matukio yao, waje Tanzania wafanye matukio yao. Kwa mimi nitoe rai kwa Watanzania, moja, matukio kama haya wawe pia ni sehemu ya kuunga jitihada za serikali, wasio ni watu wa kupuuza, waziunge jitihada hizi za serikali kwa sababu ina maslahi mapana kwa nchi yetu, lakini pia na Afrika nzima kwa ujumla. Lakini pia waendelee kumuunga mkono juhudi Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo ameendelea kutafsiri maono ya Kitanzania.